Yes, mtazamaji wa The Rain Media, tuko Meja Jenerali Isamuhyo. Mbele yako niko na mzee wa saluti. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu. Yes.
Wema.
Kwema, kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Visingizio vimeanza, wanasema uwanja haukizi kuchezewa dabi ya Kariakoo.
Hawa jamaa bwana, juzi kwenye ukurasa wangu wa Instagram nilitoa tathmini ya kwamba hawa jamaa wanapoteza kutokana na elimu ya nyota. Wakachungulia, wakaona hapana, hii tarehe sio ya kwetu. Na tulivyowafunga, tulivyowakanda kule Zanzibar, wakasema hapana, tusiondoke, kuna waganga fulani wapo Pemba.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nyie mnadhani wanapumzika, kumbe wameenda Pemba. Sasa nao waganga walipoenda wameshaambiwa, wakaambiwa bwana, hii game ngumu sana. Kila mganga anakienda anaambia bwana, hii nitakuja kuwalia.
Kila akichungulia.
Na kuna mganga mmoja akasema, mimi nina njaa, naombeni mnisaidie, wala msiniache, lakini hii mechi tayari inaonekana mmeshapoteza, kwa hiyo nyie kaendeleeni na shughuli yenu. Kwa hiyo kesho haraka wakapanda nani, wakapanda usafiri haraka, wakaja wakafikia Mbezi Beach. Kuna hoteli moja siwezi nikaitaja kwa sababu ya mambo ya kibiashara. Wakafikia kule, na jinsi ilivyokuwa huyo mganga alivyowaambia, mimi ninavyokupa nakwambia ya kweli kabisa.
Kodi hizo.
Huyo mganga alivyowaambia watokee mapangoni, alafu wachezaji wasiingie hata kufanya mazoezi. Sasa kukaa kuna mtafaruku jana asubuhi, wengine twende kufanya mazoezi, wengine tusiende. Kwa hiyo kukaa kuna mtafaruku kwa hiyo akaamua bwana basi twende.
Wanavutana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo jambo liloliona jana hapa ilikuwa ni kisingizio kwamba inakuwaje, yani ile kwamba ni kisingizio kwamba tufanye juu chini hii mechi tuikwepe, lakini tunasema this match is unquepable, haikwepeki.
Hawakwepi leo kiama chao.
Haikwepeki hii mechi, haikwepeki. Kwa sababu gani? Tayari Simba Sports Club tuna mentality ile ya timu yetu kuunganika, lakini tayari kama gari limesha kiasi fulani, kama gari limeshawaka, na kushinda imetujengea confidence fulani kushinda Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hawa jamaa leo tupo nao. Hata yani kuna mtu mmoja alikuwa anasema naombea mvua inyeshe game igairishwe. Game haigairiki hapa, sinaona jua.
Kumbe wanaomba mpaka mvua inyeshe.
Kevo jana ananipigia usiku saa 3 ananiambia naomba mvua inyeshe. Asubuhi huko mvua ilinyesha. Mimi huko napokata bata mvua haikunyesha. Akanipigia simu, mvua inanyesha, lakini baadaye dakika 10 tu ikakata, mambo yameenda vizuri.
Mambo yakaendelea.
Kwa hiyo hii game wala watu wasiwe na wasiwasi. Hii game mzani Simba Sports Club, hii mechi tunaenda kushinda. Na tukishinda hii mechi tunamwambia mtani usijivunje, tukutane tena CRDB. Nataka zile mechi 6 zile ile gap zile nipunguze, kwa sababu nilifungwa kwa mfumo ambao sio.
Sio.
Yes, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Yes.
Kwa hiyo mzee wa Saruti, pengine mechi ya leo ndio inaenda kuamua bingwa au kuonesha dalili nani ni bingwa.
Kwa mimi naona ni ndio.